Mambo vipi mtazamaji wa Makini TV, mimi ni Witness Lema. Karibu katika mahojiano na msanii anayechipukia. Tutakwenda kufahamu mengi kuhusiana na maisha yake pamoja na sanaa yake ya muziki kwa ujumla. Hii ni Makini TV, karibu katika mahojiano haya. Karibu sana katika ofisi za Makini TV. Unaweza kujitambulisha wewe ni nani na unafanya nini katika tasnia ya muziki?
Kwa jina naitwa Clinton Masud Ahmed Makombe. Katika jina la kisanii naitwa Tonito Clinton.
Kwa nini umejiita Tonito? Imetokana na nini?
Tonito ni nickname ambapo kirefu chake ni Clinton.
Sawa, wewe ni mkazi wa wapi hapa jiji la Dar es Salaam? Yaani au hujatokea jiji la Dar es Salaam au unatokea maeneo gani?
Mimi ni mzaliwa wa Dar es Salaam na naishi Dar es Salaam Makumbusho. Ndio maisha yangu ninapofanya.
Ni kwa nini rasmi uliamua kuingia kwenye tasnia ya muziki? Ni kitu gani ambacho kilikuvutia ukaingia katika tasnia hii ya muziki?
Kwanza muziki napenda. Napenda. Alafu pili kuna mashairi au na mistari ambayo natamani kuisikia lakini imekuwa nadra kuisikia. Kwa hiyo inabidi mimi ndo niwasilishe katika kufikisha ujumbe katika jamii.
Ni mashairi gani ambayo unapenda ambayo unasema haujaisikia unatamani wewe watu waisikie kupitia wewe?
Mashairi mengi, alafu sometimes hata misemo pia.
Bwana Clinton amesema kuna misemo anatamani aifikishe kwa jamii ambayo watu hawajaisikia. Hiyo misemo tunatamani tuisikie kwenye sanaa yako. Sasa toka mwanzoni ulipoanza sanaa yako ya muziki mpaka sasa unaionaje?
Sijafanikiwa sana, lakini hapa nilipo ni kuzuri ninapoelekea.
Ni kuzuri kwamba umefanikisha kufanya shughuli ngapi za muziki?
Nilianza kufanya shughuli ya muziki 2020 kurekodi nyimbo zangu na kuandika. Lakini hapo nilikuwa na rekodi za watu, yani naimba nyimbo za watu.
Yaani kwamba ulikuwa unazifanya, unaimba nyimbo za watu wengine. Ni wimbo wa mtu gani ambao umewahi kuuimba na ukakuvutia zaidi?
Yankila.
Yankila. Wimbo gani wa Yankila?
Yankila, Sinagaswaga zile, Diagambe, nilikuwa nazikubali na hata ile Toto Tundu.
Kwenye wimbo wa Sina Swaga uliimbaje yani?
Sinagaswaga nyimbo yake.
Sinaga Swaga, yeah.
Nyimbo yake naipenda.
Unaipenda? Hebu nipe mstari mmoja huo wimbo.
So hapo sijaishika vizuri.
Sawa. Tofauti na muziki unafanya shughuli gani tofauti na kufanya shughuli za kwenye tasnia ya muziki, kuimba nyimbo, labda kuimba nyimbo za wasanii wengine, kuimba nyimbo zako peke yako, unafanya nyimbo gani? Yaani unafanya shughuli gani nyingine?
Mimi ni photographer.
Photographer, unapiga picha maeneo gani hasa?
Ofisi sina, lakini naenda kutokana na simu. Napigiwa simu na wateja wangu, njoo huku, njoo kule. Ndio napofanya kazi zangu.
Umetuambia kwamba kupiga picha ndo shughuli yako kuu. Je, una shughuli nyingine ambazo zinakuingizia kipato tofauti na hiyo?
Hapana.
Je, kupiga picha umeanza kupiga picha mwaka gani?
2023.
2023. Lakini uliniambia muziki umeanza 2020.
Ndio.
Mbona kama muziki ndio ulikuwa umekuwa wa kwanza lakini kupiga picha ikawa shughuli?
Kabisa. Nilianza muziki, baadaye ndo nikaenda kwenye picha.
Sasa kwa nini kwa wakati huo uliacha muziki ukarudi kwenye picha?
Sababu Watanzania wengi tunashughulika na sehemu nyingi nyingi. Nisiwe na sehemu moja ya kupata kipato. Kwa hiyo ndo maana pia nikajaribu na kwenye picha na pia nafanya na muziki. Nisiwe na shughuli moja tegemezi.
Sawa. Je, unaielezeaje aina ya muziki ambayo unafanya kwa sasa ikoje kwa jamii?
Kwa sasa hivi nafanya vizuri na hata kwa jamii na hata nyimbo yangu hii ambayo nimekuja kuitambulisha nimepokelewa vizuri. Najihisi furaha na faraja pia mpaka nimefika hapa.
Ni kitu gani ambacho kinakupa msukumo katika kuimba au kuandika nyimbo, au ni mtu gani ambaye anakupa msukumo huu wa kuandika hizo nyimbo zako unazoandika? Maana natumaini kila jambo unalofanya lazima kuna mtu ambaye yuko nyuma yake au kuna kitu ambacho kiko nyuma yake ambacho kinakuchochea wewe kufanya hivyo.
Kweli sometimes pia napata katika hali ninayopitia inanipelekea kuandika jumbe, pia saa nyingine naandika kutokana na mood ambayo niliopo nayo siku hiyo.
Unataka kutuambia mudi ni nini? Haya bwana. Yaani nilikuwa namaanisha kwa mfano, je, umepitia hali gani sana ambayo ikakusababisha wewe kuandika nyimbo? Hebu tupe hali mojawapo ambayo imekufanya wewe ukaandika wimbo ambao unataka kuutambulisha leo.
Katika hali ambayo nipitia labda kwenye sekta ya mapenzi, nimependwa.
Kwa hiyo Bwana Tonito unatuambia kwamba umependwa mpaka upo kwenye mapenzi mpaka ukaamua kuandika wimbo.
Nimependwa mpaka nikamwandikia mpenzi wangu nyimbo. Nipo kwenye mapenzi na nimependwa. Nikaamua kumwandikia naye nyimbo.
Sasa tunaomba tuzungumzie wimbo ambao umeuzindua na unautambulisha kwetu. Ni wimbo wa aina gani? Na huo wimbo ndo umesema kwamba umependwa. Nini zaidi mashairi yake yamekuvutia kivipi?
Ni wimbo wa mapenzi unaohusiana na mapenzi, na nilijaribu kumsifia mpenzi wangu alinifanya nimwandikie katika hiyo nyimbo. Na sio hata mimi, hiyo nyimbo hata wewe na mwingine anaweza kuitumia kwa mtu wake pia, kwenye lengo la kupendana kwenye mapenzi.
Unaambiaje watazamaji kuhusiana na huo wimbo kwamba
Ni wimbo mzuri, ni wimbo mzuri na kila mtu anaupenda na wa jinsia zote. Sijabezi katika jinsia yangu ya mwanaume ndo kumsifia mwanamke, hata mwanamke anaweza kaimba kumsifia mwanaume.
haya sasa tunaendelea. Wimbo wako unaitwa, unakwenda kwa jina gani?
I'm in love.
I'm in Love. I'm in Love umemshirikisha nani na pia umeutoa studio gani?
Nimemshirikisha Mzambo, Zambo Africa katika studio ya Maximum Music.
Mzambo Africa naye ni msanii ambaye ni mkubwa.
Msanii hapana, ni mdogo pia kama mimi.
Sawa. Umeutoa studio gani?
Maximum Music,
Na pia producer na mwandaaji wa huu wimbo anajulikana nani?
Harry Music.
Asante. Ametambulisha wimbo wake unakwenda kwa jina la I'm in Love. Je, watu wakitaka kusikiliza huo wimbo wanaupataje?
Wanapatikana katika platform zote kama Spotify, Audiomack, Amazon, Apple Music, zote unaweza ukazipata online.
Wakumbushe jina lako na jina lako ambalo unatumia kisanii na jina la wimbo ili waweze kutafuta.
Wakifika huko online wasearch Tonito Clinton na nyimbo ni I'm in Love. Katika wa digital platform zote unapatikana. Na ulitoka tarehe 17 mwezi huu wa 8.
Asante. Na natumaini wasikilizaji wa Makini TV mmesikia wimbo wa Tonito Clinton ambao unajulikana kama I'm in Love. Amesema unapatikana katika platform zote, yani Spotify, Audiomack, pia nadhani platform zote za music. Na tuendelee na Tonito. Ni msanii gani ambaye ungetamani kushirikisha au kushirikiana naye katika nyimbo siku moja?
Rayvanny
Wow, kwa nini Rayvanny?
anajua, ana mashairi mazuri na hata uandishi wake pia ni mzuri na upenda. Yaani unaweza ukampa labda kichwa cha habari ya nyimbo yako unavyotaka iwe na akakutengenezea, au hata picha akakutengenezea nyimbo unayoitaka wewe.
Sasa umesema unaweza kumpa kichwa cha habari cha wimbo wa kutengenezea. Ni wimbo gani wa Rayvanny ambao unaupenda na unakufanya hadi wewe utamani kushirikiana naye?
Nateswa.
Nateswa. Sasa umesema upo kwenye mapenzi na pia umeimba nyimbo kutokana na kwamba upo kwenye mapenzi. Sasa kwa nini nateswa? Unateswa na nini tena?
Nyimbo yake ya Rayvanny ambayo naipenda sana sana sana, Nateswa inaitwa.
Nateswa. Naomba shairi moja la Nateswa, mstari mmoja.
Yaani kwenye nyimbo ile amezungumzia jinsi anavyojitoa kwa mpenzi wake, na pia mpenzi wake anamchiti, lakini bado anaendelea kumpenda na ataendelea kumvumilia katika hiyo nyimbo.
Sawa sawa. Sawa sawa, mtazamaji wa Makini TV, tupo na Tonito Clinton au Clinton, jina lako kamili?
Tonito Clinton, Clinton Masudi.
Tupo na Clinton, Bwana Clinton Masudi aka Tonito. Sasa tunahitaji atuelezee ni mafanikio gani ambayo anajivunia kwa sasa kwenye muziki mpaka hapa alipofika hadi ametoa wimbo wake mpya huu ambao ameutoa tarehe 17 mwezi wa 8. Tonito, ni mafanikio gani ambayo unajivunia kwenye muziki?
Kwa mafanikio ambayo niliyapanga na ninayoyataka bado kiukweli sijafikia huko, lakini hapa nilipo kidogo pia naweza kusema Nashukuru pia. Lakini bado sijafikia kwenye lengo. Kwa hiyo nitaeleza mpaka pale nitapofika kwenye lengo kwamba hapa ndipo nilipotakiwa kufika. Kiasi hivi bado.
Tumepata kujua kwamba kaka yako ndiye anayekusimamia katika sanaa yako ya muziki. Je, ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo katika sanaa yako au katika tasnia hii ya muziki?
Changamoto pamoja na kusimamiwa ni kwenye marketing. Kidogo sijapanda sana, kupo chini. Kwa hilo pia nalichukulia kama changamoto na naendelea kupambana nalo imradi kufikia kiwango ambacho nachostahili na nachohitaji kufika.
Na changamoto nyingine tofauti na soko, ni ipi nyingine ambayo unakumbana nayo katika hii tasnia?
Ni studio katika producer. Sipate nyimbo kwa wakati ambao naoitaka. Pia hiyo ni changamoto kutokana na wingi wa wasanii na wingi wa kazi katika studio. Jamii inahitaji support ya kusikilizwa katika kazi zangu, na kwenye wasanii inahitaji support ya kushirikiana nao katika kazi zao na kazi zangu pia. Na kwenye support za serikali pia natamani siku moja hata nisimame kwenye jukwaa nikimpigia kampeni mwanasiasa yoyote wa upande yoyote. Natamani kitu hicho.
Hauhitaji vyombo vya habari vikufanyie interview mbalimbali tofauti na hichi?
Na kwenye media natamani media zozote ya sehemu yoyote pia fanyie interview nao na hata promotion nao na radio pia zozote.
Sawa sawa, hiyo ni support ambayo anahitaji Tonito. Bwana Tonito anahitaji support mbalimbali, awepo hata kwenye jukwaa siku moja afanye kampeni. Pia anahitaji radio mbalimbali wapige nyimbo zake, TV nyimbo yake ipigwe. Sio nyimbo yake tu, ni nyimbo zake, si ndio? Ni hata wimbo wake huu I'm in Love upigwe katika radio. Maana amesema ni wimbo wa mapenzi pia wa kumsifia mpenzi wa jinsia yoyote, haubagui. Tukimalizia Bwana Tonito, hebu tuambie una ujumbe gani kwa mashabiki wako au wasikilizaji au watazamaji ambao wanatazama Makini TV kwa sasa? Unawapa ujumbe gani?
Ujumbe kwa mashabiki zangu na hata ambao sio mashabiki zangu kwa sasa hivi, nahitaji wanisapoti katika kusikiliza kazi zangu, maana ndo nimeanza na ndo naendelea katika kutoa kazi zangu. Wao wanapokea mara kwa mara kazi zangu hizi, na wanisikilize na wazisapoti, maana nipo tofauti na wengine. Hata ukisikiliza nyimbo zangu zipo tofauti na wasanii wengine.
Unaweza kutupa tofauti wake?
Ya, inawezekana pia.
Tunaomba mstari mmoja wa wimbo wako wa I'm in Love. Akapela, yani bila akapela, bila biti kidogo tunahitaji.
Haina noma, haina noma. Nakupenda na kuhitaji, pengine usiweke kambi, nifiche nihifadhi, usiniache waziwazi, wengine wakanihitaji. Nakupa taji la urembo mama, hii sio drama, kweli tumeendana, tunaanza kufanana, ndio tunapendana. Unanipa nguvu, unanipa shavu la kupambana, napokata tamaa, niite shujaa nikitoka kupambana, naumiza kichwa akili nakomaa, usinifiche alichokupa mama, kwa bedi tukikutana, weka mbali na watoto, mambo moto moto, nawasha moto.
Asante, asante Tonito. Inabidi baadaye tumwekee biti ili tuweze kumsikia zaidi. Huyo ni Tonito Clinton Masudi ambaye amefanya interview na sisi hapa, ametueleza namna alivyoanza safari yake ya muziki mpaka sasa mafanikio alionayo. Pia tumepata kusikia wimbo wake wa I'm in Love. Tumsapoti. Anahitaji support. Sasa tunaomba kujua tofauti uko wapi na wasanii wengine.
Kwanza hapo uliposikia nakupenda na kuhitaji, pengine usiweke kambi, yani nampenda na namuhitaji yule mtu. Kwa hiyo pia nilikopo namuonya asinichukulie poa au asinichukulie mimi ni rahisi, wengine watanipokonya, watamichukua, nitatoka kwake. Ndio maana usiniache waziwazi, wengine wakanihitaji.
Safi sana, natumaini ujumbe umefika kwa ambaye umemuimbia, na pia wimbo huu nafikiri utatumika vizuri kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa watu wengine. Mtazamaji wa Makini TV, tunamkaribisha Bwana Clinton aka Tonito aweze kutambulisha wimbo wake rasmi tupate kujua na mistari yake. Karibu.
Asante. Hii nyimbo inaitwa I'm in Love, inapatikana katika Digital platform zote kama Spotify, Audiomack, Apple Music na hata Amazon na zinginezo. Na pia unaweza kupata katika WhatsApp, Facebook, TikTok inapatikana. Nakupenda na kuhitaji, pengine useke kambi, nifiche nihifadhi, usiniache waziwazi, wengine wakanihitaji. Nakupa taji la urembo mama, hii sio drama, kweli tumeendana, tunaanza kufanana, ndio tunapendana. Unanipa nguvu, unanipa shavu la kupambana, napokata tamaa, niite shujaa nikitoka kupambana, naumiza kichwa akili na komaa. Usinifiche alichokupa mama kwa bedi tukikutana, weka mbali na watoto, mambo moto moto, nawasha moto, ulivyo na joto linapanda na kushuka, mwili kama mtoto, sura ukigeuka, unipi changamoto, mikao ya kubinuka na pandisha mizuka, kifani ukinishika, macho kilegeza, jina langu ukiniita, wambie mashemera wasubiri kunizika, wambie mashemera wasubiri kunizika.
I fall in love, I'm in love. So crazy, but love, all I can say.
Nakupenda naisha chizikana wewe.
I fall in love, I'm in love. So crazy, but love, all I can say. Nakupenda nachachizika na wewe. Siogopi dada, eh. Nitakupa everything that you deserve. Be part of my life, I'm a to you. Usijali kuhusu pesa kote nitalipia bill. Chochote nitafanya tuweke.
Aha. Nikuite nani jina tamu la kupendeza? Nikuite queen, nikuite mami, nikuite sweetie, nikuite darling, nikuite so, nikuite honey. Sema basi, asante kwa thamani ulionipa maishani. We mzuri yani, nje mpaka ndani, hauna mpinzani, bila makeup, bila filter, sijaona kukuficha, soko video, soko picha, kuna kulinganisha, nikisema na maanisha, kishindana unawaangusha, unawapa presha, viwanja tukijirusha, pasipo kuficha, nawapa taarifa, sijali ulikuwa wapi, ulikuwa na nani, nachojali nipo happy nikikuona ndani.
I fall in love, I'm in love. So crazy, but love, all I can say.
Nakupenda naisha chizikana,
Wewe. I fall in love, I'm in love. So crazy, but love, all I can say. Nakupenda nachachizika na wewe.
siongopi dada,
Nitakupa everything that you deserve. Be part of my life, I'm a to you.
Usijali kuhusu pesa kote nitalipia bili.
Chochote nitafanya tuweke ndani.
Naam, watazamaji wa Makini TV, hapa tupo na Harrison ambaye ameambatana na msanii Tonito. Atatueleza ni nani kwa Tonito na anafanya kitu gani. Karibu Harrison.
Asante sana. Nashukuru kupata platform hii ya Makini TV kuja leo hapa. Nimekuja kumtambulisha msanii wangu ambaye anaitwa Tonito Clinton, ambaye hivi karibuni tumeachia nyimbo yake inaitwa I'm in Love. Mimi kwa Tonito naweza nisema ni kama msimamizi. Siwezi nikasema kama manager, lakini ni msimamizi ambaye namsimamia kazi zake, ambayo moja ya kazi zake ambayo hii ambayo tumekuja kuitambulisha leo. Kwa kifupi naitwa Harrison Solomon kwa majina yangu yote, lakini kwa jina la kibiashara natumia Harry Soul kwa sababu pia ni producer lakini pia ni msanii, nafanya music pia. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya Tonito. Well, kama nilivyosema nimekuja kumtambulisha msanii wangu ambaye anaitwa Tonito Clinton na nyimbo yake inaitwa I'm in Love. Nyimbo ipo kote kwenye digital platforms, nikimaanisha kuanzia Boomplay, Audiomack, Spotify, Amazon, kwenye digital platforms zote duniani inapatikana zaidi ya 150. Unachotakiwa kufanya unaandika Tonito Clinton I'm in Love, then inakuja nyimbo yake. Pia ipo kwenye social platforms zote, nikimaanisha WhatsApp, Instagram, TikTok, Snapchat. Unachotakiwa kufanya pia unaenda pale unaandika Kama unaposti picha yako, unaposti video, lakini unataka kutumia sound, utatumia sound ya Tonito Clinton, ambao ukiandika hilo jina Tonito Clinton I'm in Love inakuja pale, unaweza ukaitumia. Kwa naomba support yenu kwa sababu ndo tumeanza na ndo nyimbo ya kwanza, lakini kuna mambo mazuri mengi ambayo tumeandalia na yanakuja, na hivi karibuni baada ya siku nyingi tutaweza kuachia pia video ambayo itaenda kumtambulisha au itaenda kumuonyesha zaidi au kumtambulisha zaidi katika ulimwengu wa muziki kwa sasa. Lakini kwa sasa hivi tuna audio ambayo ipo kote kwenye YouTube, pia anatumia Tonito Clinton kwenye social media zake zote, anatumia Tonito Clinton kwenye Instagram, TikTok, kote ambapo anaweza kupatikana kwenye social media anatumia kwa jina hilo. Kwa hiyo unaweza kaandika pale ukamfollow. Tunaomba tu support yenu kwa hilo.
Umesema wewe ni msimamizi wa Tonito. Je, akitokea mtu ambaye anahitaji kumsimamia Tonito kwa ajili ya kumfikisha mbali zaidi, nini kifanyike au afanye nini ili aweze kumsimamia?
Kutokana na hiyo issue, kama unavyojua maisha yetu sisi wa Tanzania ambao sio yako juu kivile, kwa tunachofanya ni kusaidiana, umeona? Kwa hiyo Tonito mimi ni msimamizi wake, lakini sio manager kama nilivyokuambia mwanzo, ambaye nachukua all responsibilities kwamba nitamlipia hiki, nitamlipia hiki. Hapana, kwa sasa anaweza kupata studio time, atarekodi na tunaweza tukafanya video, lakini mtu yeyote ambaye anataka kujitokeza, ambaye ameona kipaji chake na anataka kusupport zaidi, kumchukua, anaweza kuwasiliana na mimi. Ninatumia jina la Harrison kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, pia namba zangu za simu zipo pale. Yote ni kwa ajili ya kusaidia talents ambazo zipo mtaani ziweze kuondoka. Kwa mfano chini yangu mimi na wasanii so chini ya 5 au 6 kwa sasa hivi, ambapo Tonito pia ni mmoja wao. Kwa hiyo akitokea mtu ambaye kweli tunaona ana nia nzuri, unajua kuna watu wana nia nzuri na kuna wengine ambao wanakuja kwa maslahi ya kuwanyonya wasanii pale ambapo wanaona kama hii ni potential. Umeona? Kwa hiyo akitokea mtu kama huyo, mara nyingi huwa namuaccess na muangalia kama anaweza kufanya hicho ambacho anachoweza kufanya, lakini pia kuna mikataba lazima tuende kisheria ili najua kama anamkabidhi kwenye sehemu salama, ili najua haki zake zote zinaweza kuhifadhiwa na yeye mwenyewe pia anaweza akapata faida pamoja na investor au mtu ambaye anataka kuja kumtumia au kampuni ikaweza kumsaidia, ambayo ika win-win situation kwamba yeye akafaidika na msanii pia akafaidika. Kwa hiyo natumia fursa hii ya Makini TV kusema kwamba yoyote ambaye anahitaji kumsupport Tonito, anahitaji kumsupport kivyovyote, kifedha, anataka kumsupport kama media, kumsupport studio time, kumsupport video, anakaribishwa kwa moyo mmoja. 100% tutampa ushirikiano.
Sasa asante Bwana Harrison kwa amejieleza vizuri. Harrison amesema pia kwenye mitandao ya kijamii anapatikana kama Harrison. Au nimekosea?
Yeah, uko sawa.
Ni matumaini yangu umejifunza mengi kupitia mahojiano tuliyofanya na Bwana Tonito Clinton, msanii anayechipukia. Mimi ni Witness Lema wa Makini TV, asante na kwaheri.